Lakini mpaka dakika hii nadhani wote tumeona kile ambacho kimejiri. Sisi kama secretariat tulikutana na wenzetu hawa tupata commitment ya kwao, kwa maana tuambia wanaandaa makisio wawasilishe wizarani na mpango kazi kwa ukamilishaji wa jambo hili, ambao tunaona muda si rafiki sana. Na kikao hiki, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaomba tupate commitment ya kwamba kama wanaweza kukamilisha ndani ya muda mfupi, ama tuendelee na utaratibu wa miaka yote ili tusije tukaathiri maonesho yetu.
Na ujenzi wa uzio kwa sasa tuko kwenye asilimia 57 ambapo tumejenga kilomita kama kilomita 2.4, na mkandarasi kusema ukweli aliondoka site bila kutoa taarifa na bila kutoa sababu za msingi, kitu ambacho kimetudisappoint sana sisi Wizara ya Kilimo. Lakini nimefanya effort ya kwamba arudi site, akasema atarudi site, lakini sina uhakika kwa sababu mpaka alilipwa ndio.
Amelipwa? Kwa hiyo hawadai.
Hawadai. Kwa hiyo mwakilishi wa mkandarasi yuko hapa, labda yeye atuambie kwamba wana mpango gani, kwa sababu tulikubaliana kwamba wamalizie uzio ndio wa raise certificate ndio tuwalipe. Sasa mpaka sasa hivi hawapo site, walisema watarudi site, mpaka sasa hivi hawajarudi site, na sina uhakika kwamba within muda uliobaki watakamilisha hilo zoezi. Labda mwakilishi wa mkandarasi.
Kwa tabia hizo nyinyi mnachukua hatua gani sasa?
Tumewapa warning letter, maana ndicho tunachotaka kufanya, kwamba tumewapa instruction tukawapa warning letter, lakini mpaka sasa hivi wamekaidi.
Nini kinafuata baada ya hapo?
Kinachofuata ni utekelezaji wa kuangalia mkataba unaendaje.
Aha. Sasa tunafanyaje maonyesho na hiyo hali?
Mkuu, hata mimi kwa kweli inanipa wakati mgumu, labda kwa vile mwakilishi wa mkandarasi yuko hapa atujibu kwamba
hawezi kujenga siku zilizobaki. Kwa hiyo tuambie habari ya barabara.
Habari ya barabara ndio kama hivyo unavyoona, mkandarasi wetu alikuwa na mkataba wa mwezi mmoja tu, lakini mpaka sasa hivi hamna kazi aliyofanya ni kidogo sana, na kukamilisha swala la paving ni swala la muda mrefu. Kwa sidhani kwamba atakamilisha ndani ya muda huu.
Na kazi ya kutengeneza barabara pamoja na eneo la smart area, kuweka paving block. Tulikuwa na kazi ya mwezi mmoja. So niliingia mwezi wa 7 kwenye tarehe 1. Kwa kitu cha kwanza tulianza kufanya clearance ya eneo.
Mpaka sasa mmefika pasenti ngapi?
Mpaka sasa hivi tuna pasenti kama 30.
Mnataraji kumaliza lini?
Na maandalizi ya matofali, supply yetu anaendelea kuzalisha matofali.
Ukuta mmeanza lini?
Ukuta tuliripoti mwezi wa 5 mwishoni.
Mwaka gani?
Mwaka huu, yani hii festival tulikuja awamu ya pili. Tulianza kujenga mwezi wa 5, tumejenga kilomita 1 upande huu mpaka kule maeneo ya kona. Baada ya hapo ndio tunafanya maandalizi ya supply yetu anaanza kuzalisha matofali na vitu vingine tunategemea kuhakikisha na tuweze kurudi kuendelea na ujenzi.
Kwa hiyo kwa sasa hivi hamna kinachowezekanika, tutafute tu ulinzi binafsi. Si ndivyo? Kwa gharama za nani?
Labda nichukue ile afu tutakuja kwa
Haya bana, naomba secretariat mkae na hawa watu lakini wahusisheni wizara. Vinginevyo hawa tutakuja kugombana nao for no reason. Na hatutaki sisi kuingia mseme mkasema oh, mkoa umeingia kwenye mikataba yetu umetuvurugia. Mbeya.
Global TV, kimbilio la wasio na sauti. Tupigie sasa.